Wanaokuja nyuma yetu lazima tuwalishe vizuri, hapa pawe makini, waje wajue vya kuendesha hii nchi. Vinginevyo tukiwaachia hoi hoi, wanakuja tu hivyo hivyo walivyo, hivyo hivyo walivyo, huko wengine wanakula unga, huko wengine wanavuta jani la Arusha lile. Wengine wanavuta jani la Arusha, wengine hawashibi, goigoi. Tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Wakati wa mauzo unapokea ripoti, unaambiwa bilioni, mabilioni kadhaa yamekwenda kwa wananchi. Nimejenga. Nimeongeza bibi mwingine sijaongeza, umeongeza. Vijana wengine wamemzunguka. Wanasema matumizi ya fedha za mbaazi walizopata. Paul, umefanya kazi nzuri CCM. Umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki. Lishe ndio kila kitu, ndio nguvu kazi. Tukiwa na watu goigoi, nguvu kazi ya Tanzania inakwenda kuwa goigoi. Tukiwa na watu wameshiba vizuri, tutakuwa na nguvu kazi nzuri. Lakini hata viongozi, sisi ndio tuna fedha utivu. Wanaokuja nyuma yetu lazima tuwalishe vizuri, hapa pawe makini, waje wajue vya kuendesha hii nchi. Vinginevyo tukiwaachia hoi hoi, wanakuja tu hivyo hivyo walivyo, hivyo hivyo walivyo, huko wengine wanakula unga, huko wengine wanavuta jani la Arusha lile. Wengine wanavuta jani la Arusha, wengine hawashibi, goigoi. Tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Kwa hiyo tujizatitini kwenye wakati wa mauzo unapokea ripoti, unaambiwa bilioni, mabilioni kadhaa yamekwenda kwa wananchi. Nimejenga. Nimeongeza bibi mwingine sijaongeza, umeongeza. Vijana wengine wamemzunguka. Wanasema matumizi ya fedha za mbaazi walizopata. Sasa twendeni tukawafundisheni kwamba mbaazi hii leo kuna soko la India itapanda bei, tutauza. Kuna changamoto kwa zile CSR zinazosimamiwa na sekta zenyewe, wizara, changamoto kidogo, na si tunanyoshana huku juu, lakini zile zinazotolewa kule. Nasema tena leo nilikuwa naangalia siku moja TBC, watu wa North Mara, sijui kijiji gani, wanalilia kituo cha afya. Nikasema what? Hawana kituo cha afya? Mbona kuna CSR North Mara wanatoa? Hawana kituo cha afya kweli? Nikapiga mstari, kuna tatizo pale. Kwa wale mnaotoka huko kijiji gani sijui huko hakina kituo cha afya, lakini wapo karibu kabisa na mgodi. Nendeni katizameni vizuri. Huo mfano mmoja. Katika mabadiliko haya, baadhi ya maeneo tumebadilisha pia makatibu tawala wa mikoa ili kuongeza nguvu katika maeneo hayo, lakini kuna tuliowahamisha tukawapeleka kwengine. Yote si kwa kulenga mtu, bali kulenga kupanga safu nzuri kwa safari hiyo tunayokwenda huko mbele. Kwa hiyo wale waliobadilishwa, kaeni vituo vipya, nenda kasome kituo chako kipya, ujue nini kinatakiwa hapo na uende na vile kinavyotakiwa. Wakati mwingine umebadilishwa kwamba ulipokuwepo challenge ni chache, tunakupeleka kwenye challenge nyingi tukijua kwamba unaweza. Kwa mikoa, Paul, umefanya kazi nzuri CCM. Umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki, sinzia sinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama. Tumeamka vizuri sana. Lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenyewe ulifanya mazuri makubwa. Tumekupeleka Arusha. Unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako kwa Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha, mimi nina imani kubwa nawe na najua utafanya kile ambacho mimi natamani ukafanye. Kubwa kwenye Arusha, utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie ukisaidiana na uwekezaji kuhakikisha tunapata malazi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu.
Lakini Arusha ni mji mkubwa sana, ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mataasisi makubwa ya kiulimwengu yako pale Arusha. Kwa nenda kasimamie vizuri, mkoa uwe na jina zuri. Mara Kanali Evans Mtambi. Kanali